Mara nyingi sana tumekuwa wakali sana kuhusu mabweni hapa. Hili tatizo la bweni ile tunazungumza hapo lilifanyika hapa maandamano makubwa sana katika mkoa wa Tabora hapa. Wewe ukikuta mtu amechukua mfuko wa sementi hapa, sukuma ndani. Wala usikae unaweka debate hapa, sukuma ndani.
Shule ya Itonjanda ambayo iko manispaa, mifuko 100 na nondo za milimita 12 120. Shule ya sekondari Ndevelwa ambayo iko manispaa, mifuko 100 na nondo 120. Katika wilaya ya Uyui, sekondari ya Idete mabati 220 ya geji 28 na nondo za milimita 12 80. Sekondari ya Nsimbo mabati 50, mifuko ya saruji 100 kwa ajili ya vyoo. Vifaa hivi vyote vina thamani ya milioni 24. Mchango huu ukijumlishwa na michango mingine ya wadau una lengo la kupunguza utoro wa wanafunzi mashuleni unaosababishwa na kutembea umbali mrefu na mimba za utotoni kwa kuwa na mazingira magumu.
Mimi napenda niwahakikishie wananchi kwamba kwa sababu sisi tuko katika ngazi ya utekelezaji, tutahakikisha vifaa vilivyotolewa vinatumika katika malengo yaliyokusudiwa, lakini pia tutahakikisha kwamba ubora ambao umekusudiwa ili kusudi majengo yetu ambayo yanajengwa kwa ajili ya bodi ya mabweni ya watoto wetu wa kike wanafunzi katika shule za Itonjanda pamoja na Ndevelwa yanakuwa katika kiwango ambacho kinakubalika kiserikali.
Tulianza ujenzi wa mabweni matano, mimi mwenyewe kama mkuu wa wilaya nika initiate mpango huo, lakini leo hii tunapokea hiyo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia vijana hawa. Kwa hiyo ninaamini kabisa mchango ambao umetolewa na kampuni ya Alliance One ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya chaguzi za Chama cha Mapinduzi, lakini pia pamoja na kuwasaidia watoto wetu wa kike ambao kwa namna moja na nyingine tumekuwa tukikutana na changamoto za mimba, lakini pamoja na utoro, kwa sababu mtoto anatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine anatembea almost umbali wa kilomita 5 mpaka kilomita 6 kwa siku moja.
Katika kukamilisha bweni la wasichana shule ya sekondari ya Idete ambalo lilianza kwa kampeni ya mkuu wa wilaya inayoitwa Nishike Mkono Kuboresha Elimu Uyui, na tumefikia hatua ya linta, na tunaamini kabisa katika msaada huu tunakwenda kulikamilisha bweni lile na liweze kuweza kuanza kuchukua wanafunzi. Lakini kwa shule ya Nsimbo ni shule ya sekondari mpya ambayo tunaijenga, tunatarajia kwamba itakamilika hivi karibuni na tutaisajili na itaanza kuchukua wanafunzi kwa mwaka wa fedha 2021.
Tumewahi kuwa na vitu kama hivi vinatolewa, alafu vinaishia kwenye mifuko ya watu au vinaishia katika miradi ya watu. Mimi sina wasiwasi wote na wakuu wangu wa wilaya wote katika wilaya zetu zote 7, na hakika mtakwenda kufuatilia. Wewe ukikuta mtu amechukua mfuko wa sementi hapa, sukuma ndani. Wala usikae unaweka debate hapa, sukuma ndani. Wanaweza akachezea chezea hapa na nini mkasikia, alafu baadaye hata Mayunga mwenyewe ukimfuata, ukimwambia tunaomba tena msaada mwingine, anasema wenyewe tukawapeni msaada nyumba, wanakwenda kujenga nyumba za watu huko. Muwe wakali sana. Kamati mliokuja hapa tumetambua uwepo wenu na watendaji wetu mlioko katika ngazi hizi za chini, ni wajibu wenu kuhakikisha kwamba misaada hii tunaopata mnasimamia kwa nguvu zenu zote, kuhakikisha kwamba waheshimiwa madiwani wetu, kuhakikisha kwamba linakwenda kutekeleza miradi iliyokusudiwa. Mara nyingi sana tumekuwa wakali sana kuhusu mabweni hapa. Hili tatizo la bweni ile tunazungumza hapo lilifanyika hapa maandamano makubwa sana katika mkoa wa Tabora hapa, kwa address issue ya watoto 11,004 ambao walikuwa wanaonekana ni watoro, hususan watoto wa kike ambao walikuwa wanapata mimba za utotoni. Wamekuja hapa wanafanya hivi. Lakini mtashangaa nyewe mnaweza mkaenda kule mkakuta hii simenti hii hapa kule jamaa amechota. Lakini zaidi ninachotaka kusisitiza ubora wa miradi hiyo. Msiende tu pale tofali moja, matofali 27 yanachukua mfuko mmoja wa simenti. Mkikuta mahali ambapo wanachukua mfuko mmoja wa simenti tofali 40, maana yake mmeibiwa, nyingine zimeondoka. Ndio mchezo unaochezwa hapa. Mtu tunajua kabisa tofali 27 mfuko mmoja. Mtu anakutengenezea tofali maganga kule huko huko tofali 40, ujue umelipwa. Anakuwa ameshakuibia. Hii mifuko mingine tuta account vipi? Kwa hiyo anakupigia tofali, na ndio maana unaona wakati mwingine nanyanyua tofali na liachia. Ukiona limetawanyika ujue mmeliwa pale.